Ningependa kukuuliza, mtu anapovaa mask huwa kuna sehemu mbili ambazo anastahili kuzibu, kufinika. Ni gani na gani?
Mtu anapovaa mask, sehemu zile ambazo kwamba yatakikaniwa azibe ni sehemu ya pua na mdomo.
Okay, na kuna sehemu moja ambayo ni hatari zaidi kugusa endapo umevaa mask. Pengine kama unaifahamu.
Ni sehemu ya macho.
Sehemu ya macho. Naam, ningependa kuwauliza mnaongelelea vipi kuhusu hili wimbi la pili la janga la corona?
Korona ni ugonjwa hatari ambao husababishwa na mtu kukosa kuvaa barakoa.
Yeah. Na pia kukaribiana inasana sio vizuri, inatakana pia mkuwa na distance, kwa sababu kama mtu ako na corona asiambukize mwenzake.
Changamoto wakati anaposoma mara mingi ni mpaka tuangalie mwanafunzi anasoma nini. Akiwa hivi mwanafunzi utaona yasoma, kumbe pengine hata hiyo kusoma umuone. Sasa vizuri huwa tutataka tuone anasema nini, lakini na vile vile wakija hapa asubuhi, yule ambaye hana huwa.
Naona kuna umuhimu wowote wa kuwahimiza watoto kuvaa mask wanapokuwa shuleni ama nje ya nyumba zetu?
Ni muhimu pia hata wakati kwa manyumba, shuleni ni muhimu wavae mask.
Labda pengine kuna changamoto zozote mtu anapata wakati anapovaa mask?
Changamoto ni kupumua tu ndio inaleta nini, hiyo ni peke yake tu.